Jambo la nne, ajenda muhimu za maombi. Ajenda muhimu za maombi. Mungu atupe neema tumalize hizi ajenda mbili za msingi kwa leo, na tutapata muda wa kuomba. Alafu kesho kuna vipengele kadhaa vya muhimu. Ajenda ni toba. Ajenda ya kwanza ni toba. Ajenda ya kwanza kabisa ni toba. Dhambi ni uasi, na kila afanyaye dhambi afanya uasi. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4. Dhambi ni uasi, na kila afanyaye dhambi afanya uasi. Uasi ni kwenda kinyume cha taratibu. Lakini kila dhambi ina adhabu yake. Kila dhambi ina adhabu. Ndio maana tuna Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo dhambi, kila dhambi ina adhabu yake. Hilo ni jambo la muhimu sana kukumbuka. Lakini kumbuka pia dawa ya dhambi. Dawa ya dhambi ni toba, kuacha na kurejea. Dawa ya dhambi ni toba, kuacha na kurejea. Tunatubu, alafu tunaacha, alafu tunarejea kuendelea kusimama katika kile cha Bwana. Yesu alikuwa anasema na watu wake sana, akituambia ya kwamba baada ya kumsaidia mtu na kumsamehe dhambi, kuna sentensi iliyokuwa inafuata: enenda zako, umesamehewa dhambi zako, na wala usitende dhambi tena. Maana yake si tu kutubu, ila na kuacha. Kwa sababu unaweza ukatubu afu usiache, hakuna kitu umefanya. Tunatubu na tunaacha, lakini ukishaacha rejea, simamia kile cha Mungu, kwa sababu unaamini katika uaminifu wa Mungu kwenye kusamehe dhambi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine hapo katika toba, shughulika na mambo yafuatayo, na sitaelezea kwa kirefu, nataka nitaje tu kama ajenda. Katika toba, shughulika na mambo yafuatayo. La kwanza, shughulikia dhambi na kosa. Ambayo shughulikia dhambi na kosa, ambayo ni mara nyingi huwa tunafanya hii. Shughulikia dhambi na kosa. Mungu nisamehe, nimekutenda dhambi, nirehemu e Bwana, nitakase kwa damu yako. Kwa hiyo shughulikia dhambi na kosa au na makosa. Ya pili, shughulikia adhabu ya dhambi. Kama kuna adhabu imeachiliwa kwa sababu ya hiyo dhambi, omba na hiyo adhabu iondoke pia. Omba na hiyo adhabu iondoke kwako au kwa familia au kwa watu au kwenye vitu au maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Shughulikia adhabu pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia pamoja na kushughulikia adhabu katika toba, shughulikia pia madhara. Shughulikia pia madhara ya dhambi au madhara ya dhambi na adhabu yake katika maisha yako. Shughulikia pia madhara. Na tukumbuke ya kwamba kwenye hichi kipengele cha kushughulikia madhara ni kipengele ambacho unaomba urejesho wa wakati unatumikia adhabu ya dhambi katika maisha. Wengi huwa tunaomba toba na hatugusi vyote. Kwa mfano, mtu ametenda dhambi, ameiba, akakamatwa, Na akakamatwa na wananchi wenye hasira kali kulingana na kule kwetu Afrika, wakampiga. Na katika kumpiga wakamuumiza sana mguu wake, akaenda hospitali, ikabidi waukate. Lakini baada ya kukatwa akapelekwa na gerezani, msamaha wa rais ukapita, akatoka, kaja kanisani akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki baba. Akaja kanisani akaokoka. Sasa ameshaokoka, sasa adhabu haipo. Bwana asifiwe. Ila hana mguu. Bwana Yesu asifiwe. Adhabu haipo, ameokoka, adhabu hamna, ila mguu hana. Okay, maisha yake yanakuwaje? Kwa hiyo sasa unaposhughulika na madhara, ndio unamwambia Mungu, asante kwa ajili ya huyu mtoto wako, ametubu, umemsamehe na adhabu imeondoka kwake. Tunaomba neema yako kwa ajili yake. Katika hali hii alionayo sasa, ingilia kati, afikie ndoto yake kwa jinsi yako. Sasa unapoomba neema ya Mungu na urejesho, ndio hii ngazi hapa. Warumi 3:23 anasemaje? Warumi 3:23 anasemaje pale? Anasema Warumi 3:23 anasema ya kwamba wote tenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo moja ya madhara, utukufu wa Mungu uliondoka kwenye maisha ya watu. Sasa baada ya toba unatarajia nini? Omba utukufu wake tena urejee kwenye maisha. Kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 59 ukasoma mstari wa kwanza na wa pili, anazungumza juu ya maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Maana yake tunaona ya kwamba uso wa Bwana umefichwa na dhambi. Kwa hiyo tukitubu tutauona uso wake. Kwa hiyo moja ya vitu Mungu arejeshe utukufu wake, lakini tuone pia uso wake kwenye maisha yetu. Lakini sio hivyo tu, Mungu awe upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ombi kubwa ambalo tunaenda nalo mbele za Bwana jioni ya leo, tunaenda kuomba toba ambayo tutashughulika na dhambi na makosa, na kama kuna adhabu tunayoitumikia kwa sababu yetu au waliotutangulia, damu ya Yesu ipite ikinena mema. Lakini pia tutaachilia damu ya Yesu kutaka urejesho. Kuna mambo yameharibiwa, kuna vitu vimeharibika, pengine kuna vitu vimecheleweshwa. Mungu aingilie kati, aviuishe tena katika maisha yetu. Mungu akarejeshe tena. Haya yote yanapatikana kwenye toba. Kwa hiyo ajenda tulionayo jioni ya leo ni ajenda ya toba. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wangapi tuko tayari kwenda kuomba? Basi naomba tusimame. Waimbaji, tungesogea hapa kwa dakika chache tu. Tuimbe kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale nisamehewe. Karibu na wapigaji, karibu watumishi wa Mungu. Nataka tupate muda wa kuomba hapa, muda wa kuomba toba. Karibuni watumishi wa Bwana.
Kiti chako cha rehema nakitazama,
Mikono yako pamoja nasi, sema: katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba toba. Nimekutenda dhambi e Bwana, kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na hata matendo yangu. Nisamehe e Bwana, nitakase kwa damu yako, niwe safi mbele zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Futa makosa yangu e Mfalme. E Bwana, kila adhabu ya dhambi ninayoitumikia maeneo mbalimbali katika maisha yangu kwa sababu ya dhambi yangu au dhambi ya walionitangulia, nisamehe e Bwana. Hiyo adhabu iondoke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Hiyo adhabu iondoke kila eneo la maisha yangu na watu wa nyumba yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sogea mbele za Bwana, endelea kuomba toba, lakini itia damu ya Yesu Kristo kwamba kila adhabu iondoke katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako e Bwana, katika madhabahu hii na saa hii na jioni ya leo, kwa sasa hapa tunaendelea kuja kwako Mfalme amani, tukiomba damu ya Yesu Kristo ipite ikinena mema kwa ajili ya watoto wako. Tunaomba toba kwako na tubu kwako Mfalme amani, katika lolote unalolitazama lisilokupendeza katika maisha yetu e Mfalme, na katika ngazi mbalimbali za familia. Tunatubu kwako Elishadai. Ninaomba toba Mfalme amani, ninaomba toba e Bwana, ninaomba damu ya Yesu Kristo usamehe mtakatifu, takasa mfalme, takasa mfalme, takasa mfalme, takasa mtoto wako huyu, takase mtoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Naam Bwana, kila dhambi ina adhabu yake, kila dhambi ina adhabu yake, kila adhabu ya dhambi, kila adhabu ya dhambi. Pengine anaitumikia hiyo adhabu kwa sababu ya dhambi yake mwenyewe au kwa sababu ya dhambi ya waliowatangulia. Baba zetu walitenda dhambi hata wako. Ninaomba toba, hiyo damu yako ipite, iondoe hiyo adhabu, iondoe hiyo adhabu kwenye ngazi yoyote, iondoe hiyo adhabu eneo lolote la maisha yake, adhabu kwenye afya, adhabu kwenye eneo la uchumi, adhabu kwenye familia, adhabu yoyote kwenye ndoa, adhabu yoyote kwenye uzao, adhabu yoyote kwenye uchumi, adhabu yoyote kwenye elimu, damu yako Yesu ipite ikinena mema, hiyo adhabu iondoke, hiyo adhabu iondoke, au anaijua au haijui, e Bwana, hiyo adhabu iondoke kwa damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea tu kuitia damu ya Yesu. Kila mmoja endelea kuomba, endelea kuomba, itia damu ya Yesu iondoe kila adhabu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Hizo adhabu e Bwana zipate kuondoka, hizo adhabu e Bwana ziondoke, hizo adhabu e Bwana ziondoke katika kila ngazi, katika kila eneo la maisha yake. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kila ngazi, sawa sawa na neno lako. Hakuna hukumu ya adhabu maadamu watoto wako tumekuja kwako na tumeiita damu yako ipite, kwamba hiyo adhabu iondoke Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Inua tena mikono yako juu, mtu wa Mungu, sema kwa ninaomba urejesho na kuuishwa kwa kila kilichoharibiwa, urejesho wa kila kilichochukuliwa wakati tunatumikia adhabu. Ninaomba urejesho kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu anza kuomba urejesho, urejesho wa kila chochote kilichoibiwa au chochote kilichoharibika wakati unatumikia adhabu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba urejesho wa afya Kama kuna ambaye afya yake iliharibiwa, urejesho kwenye afya yake. Tunaomba urejesho kwenye eneo la uchumi wake, urejesho wa kibali, wa kibali chake e Bwana. Kama kuna ambaye kibali chake kiliharibiwa, ninaomba urejesho wa kibali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba urejesho e Bwana wa hali yake ya kiroho, huduma yake, huduma yake, huduma yake, huduma yake, karama, karama uliyoweka ndani yake. Ninaomba urejesho, urejesho wa hiyo karama, urejesho wa uchumi wake, urejesho wa uchumi wake kwa damu ya Yesu Kristo, urejesho kwenye afya, urejesho kwenye uzao, urejesho kwenye familia, urejesho kwenye kazi, urejesho kila kona ya maisha yake. Natamka urejesho, natamka urejesho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uso wako Bwana, uso wako kwake, uso wako e Bwana, utukufu wako, utukufu wako kwenye maisha yake, utukufu wako kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Jesus, inua tena mikono yako niombe kwa ajili yako. Mungu uliye hai, tunalitukuza jina lako. Asante kwa maombi haya tuliyoomba, kuomba hata tutakapokuwa binafsi katika faragha kuomba na tukishughulika na haya yote, e Bwana, tukiamini ya kwamba kuna kitu kinafunguka. Ni semina ya uamsho, vikaamke vitu kwenye maisha yetu Baba, vikaamke vitu vya kiroho kukutumikia, karama, huduma, uchumi, vikauishwe kwa upya, vikaamshwe kwa upya katika maisha yetu. Kila kitu kikaamshwe kwa upya, na afya na vyote. Kumbuka yote haya yanatendeka kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi.